Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Bana, leo tumepata nafasi ya kuzungumza na dada yetu kipenzi Chanuo baada ya vile vitu ambavyo tumeviona kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo mumewe kuzungumzia kuwa sababu ya yeye na Chanuo kugombana ama kuwa na mzozo ni baada ya Chanuo kukatazwa kupeleka watoto wake kwa marafiki zake. Tukaona isiwe kesi kwa vile vitu ambavyo tumeviona ambavyo Madebe amevizungumzia, labda naye Chanuo na upande wake anaweza akazungumzia ile swala la barua ambayo imepelekwa pale studio, lakini pia kuna lile sakata ya kusema kuwa Chanuo yeye ni mlevi wa pombe na nini. Alafu pia kwenye swala la kumjengea brandi. Sisi tukaona isiwe kesi, tumtafute Chanuo tuzungumze naye what really happening, na pia tufahamu kutokana na vile ambavyo vimezungumzwa kwa yeye upande wake kuna ukweli ama ndivyo sivyo. Tuko na Chanuo Nchakali, mimi napendelea kumuita baby. Mambo vipi?
Poa, vipi baby?
Safi mzima?
Mzima.
Niambie harakati zinaendaje?
Mungu anasaidia.
Okay. Natamani nipate taarifa. For the first time tumefanya ile interview, hali ilikuwaje kabla ya hii interview ya pili ambayo amefanya Madebe kufanyika?
Vipi?
Madebe alipata kukupigia ile kipindi cha kwanza kabisa ulipofanya interview ukaelezea hali halisi inayotokea kwenye nyumba yako. Mlolongo wake ulikuwaje? Madebe alikutafuta ili mpate kulimaliza kabla yeye hajaenda kufanya interview hii ambayo imezungumzwa jana?
Hajafanya hivyo.
Kwa hakukuwa na mawasiliano yoyote.
Hakuwa na mawasiliano ila majuzi kati mtoto alikuwa anaumwa.
Okay.
Naamini kama watoto ni wa kwetu mimi na yeye. Kwa hiyo kama mtoto anaumwa afu kazidiwa sana, inabidi nimtafute, simtafuti labda anipe kipato kwa sababu hajawahi kufanya hivyo kabla. Ila nilimtafuta tu kumpa taarifa kwamba mtoto anaumwa na niko hospitali nimelazwa.
Okay.
Yes, akaitikia tu sawa. Lakini mwisho wa siku kesho yake nikamkuta yeye kaenda Wasafi kujibu mashambulizi ya interview nilofanya.
Kwa maana kwamba kile ambacho kimefanyika jana ni mashambulizi, ni anajibu kile ambacho ulichokifanya wewe.
Anajibu, anataka kupambana na maana akanusha vitu ambavyo ni ukweli, anataka kuwa viwe uongo.
Sawa. Nataka tuanzie hapa baada ya kuzungumzia hii interview. Kuna vingi sana vimezungumzwa jana na natamani kwa upande wako pia utufafanulie. Tukianza na ile barua ambayo imepelekwa pale. Ile barua ni kweli iliandikwa na Zaudia ama Chanuo naweza nikasema, ama ile barua, yani tunataka tupate ufafanuzi zaidi sahihi wa ile barua. Ni barua ipi na iliandikwa wakati gani, na ni kweli Zaudia alichukua nini hati ya nyumba? Yani tupe maelezo vizuri.
Hiyo barua iliyotoka serikali za mtaa ambazo kaipeleka Wasafi ni barua ambayo kweli nilienda serikali za mtaa mimi na yeye. Tulivyofika na nilishaiweka hiyo wazi kwamba tulivyofika mwenyekiti akanicommand mimi, akamsikiliza sana yeye na wakanilazimisha niandike hiyo barua. Na nikubali kwamba nitatii vitu vyote anavyovitaka mwanaume, kwa sababu mwanamume ndio kichwa cha familia na yeye ndo anaweza kufanya chochote kwenye familia.
Okay.
Yes, kwa kweli niliandika, lakini sikutaka iwe hivyo. Walinifanya hivyo ili nirudi nyumbani kwangu nikakaa hata kama nina maumivu. Kwa ile barua akabaki nayo yeye.
Sijaelewa. Nataka unieleze kitu. Ulienda pale kwa sababu ulienda serikali za mitaa kwa sababu yani wewe ndio ulienda kushtaki ama mumeo ndio alienda kukushtaki pale baada ya wewe kuondoka na hati?
Mimi ndo nilienda kushtaki.
Okay.
Na nilipofika pale nikabadilikiwa. Na hiyo issue ya kuondoka na hati kwa sababu mimi nimepambana kwenye nyumba. Unaelewa? Japo sasa hivi sitaki kuizungumzia sana, naona kama ndio itakaonitoa roho. Kwa sababu kuna moja hiyo interview aliyofanya Wasafi kasema nyumba ina mazindiko yake. Kwa hiyo moja ya zindiko lake isiye kama la kunitoa roho yangu. Naelewa?
Okay.
Kwamba mimi nilipambana, nilikuwa nafanya kazi mpaka nilikuwa naulizwa na wasanii location, nilikuwa nashuti tamthilia inaitwa Panguso. Nilikuwa naulizwa kwani hela yako unafanya nini, wasanii wenzao wananunua magari wewe? Nilikuwa nimekuja pesa yote kwa kuna 40 ya bibi yake mzaa mama. Tulikuwa Yombo. Wanaoelewa kama ni dada zake wananielewa sana. Nilikuja na bahasha na vitabu vile script. Nikampa pesa yote. Kwenye hela yangu ambayo nimepewa alinigia 300,000. Akanambia nenda ukanunue nguo za kushutia. Na nilinunua vijora. Kwa hiyo Panguso nilinunua vijora tu vya 6,000 6,000. Pesa yote nikamkabidhi. Na akanambia tunajenga nyumba ya Chanika. Kwa sababu alinipa nijenge Kisemvule. Umeme ukawa haujafika. Akanambia kuna kiwanja ndio kipo Chanika. Huyo mwanamke wangu wa kwanza nilomwambia tujenge Chanika, alikuwa anakula hela, nikimpa hela anazitumia vibaya, anazituma kwao.
Kwa hiyo kama utamudu tujenge. Kwa hiyo nilikuwa kila ninachokipata kidogo changu nampa yeye. Hata movie zote ambazo nilikuwa nacheza nilikuwa nampa yeye. Kwa hiyo sio ukweli alioenda kuzungumzia ni ukweli upi. Kwanza haujaniumiza chochote kwa sababu hakuna ukweli hapo. Alienda kujitetea ili movie yake itoke.
Na pia nataka nielewe kitu. Ulipozungumzia swala la pesa, pesa zote ambazo ulizipata kwenye Panguso, sijajua ilikuwa bei gani, lakini ingekuwa vizuri zaidi kama ungeweka wazi ili ijulikane ni kiasi gani ambacho umekipata ukawekeza kwenye hiyo nyumba Chanika. Na kingine nilikuwa nataka utufafanulie, ulipoenda naye serikali za mitaa, ulienda naye baada ya kujenga ama mlienda kabla ya kujenga? Kwa sababu kuna swala la hati hapa kati, na kwenye ile barua ambayo imepelekwa kule kwenye studio alipokuwa anafanya kipindi kama ushahidi wa kuwa uliomba msamaha na kusema utatii yote ambayo mumeo anataka, ile barua ilizungumzia swala la hati. Kwa hiyo mtazamaji anashindwa kuelewa ni nyumba ipi, ni hiyo ya Chanika ama ni nyumba ambayo ulikuwa unaishi naye?
Hati niliondoka nazo ni hati za nyumba ya Chanika ambayo pesa zangu pia zilitumika kuisimamisha.
Okay.
Kwa hiyo niliondoka nao kwa sababu nilikuwa na hasira, nagombana naye nyumbani, alafu nikigombana naye kidogo ananiambia hii ni nyumba yangu utatoka. Kwa hiyo nikaondoka na hati kuja nazo huku kwa dadangu. Sikuwa najua, nilikuwa najua ninajitetea labda. Lakini nilipofika pale serikali za mtaa walipoongea yale mambo nikaona hati ni nini yani. Nilimpa hati yake. Yaani sio kama ni kwa sababu niliandika pale na nikaambiwa niandike. Ila mimi mwenyewe binafsi nilisema ni kwa nini? Kwa nini nionekane kama naigombea? Kama ni haki yangu ni haki yangu, kama sio sio.
Okay.
Kwa hiyo nikampatia haki yake.
Sawa sawa. Na ulitoa kiasi cha shilingi ngapi kwa ajili ya kuendeleza ujenzi ama kusimamisha ujenzi hapo Chanika?
Kwenye Panguso nilipewa 1,600,000. 300,000 ndo alinipa. Kwa 1,300,000 zote alichukua yeye.
Hiyo ni pesa tu ya Panguso, kuna zile pesa ndogo ndogo ambazo ulikuwa unaziwekeza pia.
Na pesa pia ambazo nishawahi kufanya kazi zake kwa sababu zinalipa sana. Kazi zote nilizocheza mimi zishawahi kulipa sana. Na sijawahi kuchukua hata 100. Shilingi 10 sijawahi kula.
Kwa maana ya kwamba kila unapofanya kazi na yeye hakuna makubaliano ya pesa. Yaani hakuna ule makubaliano ya kusema kwamba huyu ni msanii wangu, anaingiza kiasi kadhaa, pesa anayoingiza ni hii hapa, nampatia.
Yaani ngoja nikuweke wazi. Hakuna msanii wake yoyote anayemlipa. Hiyo mimi ndo ninaweka wazi. Sio mimi. Mimi nilicheza kama mke nikasema tutawekeza kuhusu kujenga maisha yetu ya baadaye. Umeelewa, na familia yetu. Lakini kwa wasanii wote, sio wasanii, hadi madirector wake, makameramani wake wote wamemkimbia. Kwa sababu hatoi pesa. Wanamuona yeye anawekeza, anajenga, lakini wao hawana chochote. Wapo, nikupe namba labda uwapigie ukutane nao wakupe hiyo wanavyoishi na yule baba au walivyowahi kuishi naye. Kwa sababu sasa hivi hawapo. Anafanya nao tu kazi, yani akijisikia hivi ndo wanamkazia, anatoa kiela kidogo anaenda kufanya nao. Lakini sio kama ile wako kama zamani, hapana. Kwao ni mbinafsi, sio kwangu tu, hadi kwa wafanyakazi wote. Na ndio maana hata akiwa anataka kumtambulisha kama ni mwanamke, lazima atembee naye ili ampe kitu kikubwa kwenye kazi yake. Sawa sawa.
Sijaelewa hapo, anataka kumtambulisha mwanamke lazima atembee. Yaani anamtambulisha vipi? Kwamba anamtambulisha kama mkewe ama anataka kumtangaza ili awe mkubwa? Sijaelewa.
Yaani ukimwona mwanamke yoyote kampa uhalisia mkubwa kwenye movie, ujue ni mwanamke wake. Na akisha ishi naye sana kwenye mahusiano sana ya kushuti, kama hataki kumuoa, basi atamwacha, atamtambulisha mwingine, yule atakuwa haendi tena location. Vilio mbona viko vingi Tandika huko Mikoroshini, ndio sema anapofanya maovu kwa Azizi Ali huko.
Okay. Sawa sawa. Sawa, kwenye hilo umetufafanulia. Baada ya kwenda serikali za mitaa walikwambia, walikucommand ili uandike ile barua. Na baada ya kuandika ile barua, what happening uliporudi nyumbani kwamba sawa mimi nitamtii mume wangu, kipi kilitokea?
Turudi nyumbani, nilitaka talaka yangu. Hiyo hiyo siku ambayo niliandikishwa barua, nilimwambia mimi nataka talaka niondoke. Kwa sababu kule walichokiongea sijakielewa. Sema kwa sababu wako wa mama. Unajua ushawahi kufika sehemu kuna mama afu unawaheshimu. Umeelewa, afu kuna mwenyekiti. Kwa hiyo huwezi kufanya kitu mama anakuambia kuna watu wanalilia ndoa. Kuna watu wanafanya hivi. Lakini ukuta familia zao nyumbani wanawaelekeza vizuri. Na wako wakija na matatizo na watoto wao wanawaelekeza, wanawakalisha chini. Ila mimi wakawa wanani. Kwa hiyo niliandika kwa sababu kuna mama zangu pale. Wanataka niende tena nikaendelee kuishi kwenye hiyo ndoa. Kumbuka nishawahi kwenda kwa mama zake. Mama zake yeye Madebe. Nishawahi kwenda kokote hadi kwa baba yake ambaye anamheshimu sana. Na nikatoa lawama yangu na akamwambia rudini nyumbani, muwe Madebe ukirudia tena. Huyo baba natamani umjue, ila sina cha kuelewesha. Na siwezi kumuongopea, sina sababu ya kumuongopea. Kwa sababu hata nikimuongopea atanipa nini?
Kama hajawahi kunipa mwanzo, atanipa nini sasa hivi nikiongopa kwa watu? Kwa hata ile sweet uma sweet Chanuo anafanya interview, anajizalilisha sio kusema mitandaoni. Mimi bora nijizalilishe huku kuliko ni kuteseka nafsi yangu huko nilipokuwa. Mimi ndio nilikuwa najua naumia nini na watoto wangu. Mimi ndio nilikuwa napata shida, najua napata shida kiasi gani. Mimi ndio najua nilienda wapi na wapi na wakashindwa tuhuma zangu, wakawa wanamnyenyekea yeye. Kwa hiyo mimi nimefanya kitu ambacho kitanipa moyo wangu amani. Yoyote atakayesema kitu chochote ni yeye. Mimi mazali moyo wangu una amani as long as sijakufa. Mungu ni mwema.
Sawa sawa. Nataka pia tulifafanue hapo hapo kabla hatujafika kwenye hili swala jingine la kusema sijui pombe sababu ya yeye na yeye kugombana. Nataka tumalizie hapa. Nakumbuka aliuliza swala la nyumba, akawa anasema kwamba wewe ndio umemfukuza kwenye ile nyumba ambayo mlikuwa mnaishi Chanika. Sio wewe, wewe ndio umefukuzwa kama ambavyo wewe umesema kwetu. Anasema wewe ndio umemfukuza yeye kwenye nyumba. Kwa maana hiyo haruhusiwi hata kukanyaga kwenye hiyo nyumba.
Hivi unaamini ule baba na ule ubavu mimi naweza nikamfukuza? Wewe mwenyewe umemwamini kabisa.
Ndio maana tukakuuliza.
Yaani mtu kama anaweza kusema nyumba yake na mazindiko, unaweza ukamfukuza tu kirahisi. Ondoka kwako, ondoka. Naye akaondoka. Wakati nyumba yake na mazindiko na yeye ndio kapambania nyumba kama anavyosema. Si uongo huo? Yaani ile nyumba tu apendi mimi ni kuniona nakaa kwa sababu hapo kuna wanawake kumbuka wawili. Wanapambana watu wakakae kule hawataki kupangiwa. Umeelewa? Bado kuna hao wanawake zake wa nje hao ambao wanakaribia kwa wao walioatia mimba wanafunzi hao. Pia ajui akiwaoa anawapeleka wapi. Kwa hapo lazima anitafutie nini?
Subiri kwanza, nataka unielezee kitu. Umesema kuna wanawake wawili ambao wanapambania. Na nakumbuka kwenye interview ambayo tumefanya, ulisema wewe ndio mke wa kwanza, alafu ulipojifungua ndo aliolewa wa pili.
Kabla sijaolewa mwanamke wa pili, nilikuta message kashazaa mtoto mwingine ambaye analingana na mtoto wangu bosi. Yaani wampishana kama miezi miwili, bosi mkubwa yule mdogo. Ina maana kipindi mimi nina mimba kuna mtu mwingine nje ana mimba. Umenielewa vizuri? Nilivyofuma akaniweka wazi. Na akaja akaoa mwanamke mwingine kipindi nimezaa mtoto mdogo ambaye ndio wewe kamuoa ni bi mdogo. Umenielewa vizuri? Nikamuuliza kwa nini hujamuoa yule ambaye umewahi kuzaa naye, ambaye niliona message wakati nilijua huyu ndio utamuoa. Akaniambia yule sijisikii kumuoa, hana maadili ya kuolewa na mimi. Yaani ukimuona tu mwenyewe akili zake kama hazipo sawa. Na kweli msichana kama yuko sawa. Kwa sababu mimi nimefanya interview, mimi ndio naumia, mimi ndio nateseka, eti kaenda kunitukana TikTok. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo
Huyu ambaye amezaa sasa, ambaye mmezaa sawa na huyu bosi wa kwako wewe.
yani sio kuwa sawa tu. Juzi si majuzi nilifanya interview na wewe, nikaenda kwangu nikakuta kajaza wasanii. Na akamleta mwanamke ambaye huyu ambaye mtoto analingana na bosi. Kamleta kushuti kwangu, kwenye nyumba yangu, vitu vyangu vipo. Ina maana na usiku kambi iko kwangu, wanaana yule mwanamke labda kwangu kama nisingetokea.
Ndio huyu mwanamke anaitwa Mama Mtakatifu.
Mtakatifu.
Okay.
Yes, sitaki kumpa kiki kwa sababu sidhani kama ni sehemu yangu ya kumuongelea.
Kwa alienda kukutukana baada ya kuona wewe umezungumza hivi, alienda kutukana TikTok.
Eti kaenda kunifundisha jinsi ya kuishi na mume wangu wakati hajaolewa na mume, kasema hana vigezo vya kuolewa naye. Kwa hiyo kaenda yeye kunifunda kwamba mimi niliopitia mema, nilipokea machungu yote ya mwanaume ili wao waishi kwa amani, mapenzi yao yawe na amani. Mimi nikakubali takataka zote nitupiwe. Eti mimi leo niwe mbaya, wao wawe wazuri. Sio huyo tu, hadi mwanamke wake ambaye kamrudisha alimwachaga nilivyoolewa.
Okay.
Pia kanitumia message. Line zipo kwenye simu yangu. Wametumia message, ulijua utadumu kwenye hiyo ndoa. Hauwezi kudumu. Basi umeshaachika sasa. Unajizalisha kwenye mitandao. Nikampigia Madebe, nikamwambia mwambie mwanamke wako stop. Sitaki kuongea naye. Nilichokipitia mimi ndio ninachokisema. Kama aliona aliumia na niliwahi kumtoa kwenye ndoa, wewe ndio sababu, wewe ndio ulinitongoza, sio mimi nilikutongoza wewe. Na mimi sikutaka kuolewa kwa sababu nilikuwa namjua mwanamke wake ni mtata sana, ashai kupiga sana wasanii. Kwa hiyo sikutaka kuolewa, ila alivyonizalisha nikasema basi nitafanya nini? Na ameshaniomba kama nataka kuolewa. Sio rahisi mwanamke kukataa kuolewa. Kama hiyo nini imekujia mbele ya macho yako. Mbele ya macho yako. Ni uongo.
Sawa. Hapo sasa nimeelewa. Nataka pia tufafanulie. Kwa maana hiyo yeye ndio amekufukuza wewe kwenye ile nyumba.
Na majuzi ambapo nimeshafanya interview yako, nilimuuliza swali. Kwa sababu sikuelewi. Umeshanipa talaka na unasema hiyo talaka haiswi. Natakiwa kufanya nini? Kwa sababu mimi moyo wangu sasa hivi haupo, unanitesa sana, nimechoka. Unataka nibaki kwenye nyumba au niondoke? Nataka kusikia kutoka kwako, tupo wawili tu. Alichonijibu akaniambia ondoka. Ondoka kwanza, nyumba yangu naimalizia. Si unaona mvua ikinyesha inavyovuja? Ina maana niondoke na watu wangu. Laina, siwezi kumfukuza yule baba, narudia tena. Ni mbaba mmoja Mswahili sana. Ni mbaba mmoja ashaye kuniambia mimi babu yangu ashamtoa mtu Marekani kwa uchawi. Sembuse mtu yuko Bongo tu kumuua dakika hiyo moja. Nishindane na yule, mimi nataka nini?
Mimi huwezi kama nifanye interview kuna post alikuwa na post mara anaweka sio majeneza, mara anaweka nyimbo sio kavaa nguo za kiganga. Mimi nilikuwa na haha usiku silali. Naona kama kesho nitaamka mimi. Kichwa kikinuma kidogo ninaogopa. Unapajua ngende wewe? Unapajua? Mtu anauliwa kwa dakika moja tu kwetu. Kwa kuna babu yangu wewe ukifika ukimpa hela hataki hela, anataka tu umpe sijui nini, sijui vikuku, sijui nini, sijui anavyoviongelea mwenyewe. Kwa ni baba ambaye ni tishio kwangu pia. Hata jana alivyoongea sijui kuhusu mazindiko, sijui nyumba ina mazindiko. Oya nilipoa. Natamani mnielewe.
Kiukweli nazungumza lakini naanza kutetemeka baada ya hiki ambacho nimekisikia. Nisije na mimi nikapelekwa ngende bure, maana uwezo wa kufika huko sina kwa miguu yangu, ila pengine watu wakanifikisha huko. Natamani pia tutolee ufafanuzi wa hili jambo kwa sababu kilichozungumzwa, wewe ni mhusika na unafahamu kwa namna moja au nyingine, pengine kuna ukweli ama kuna vitu vimeongezwa hapo kati. Anasema katika kuzungumza wewe na yeye mlikwazana, na sababu kubwa ya wewe na yeye kutokuelewana ni baada ya yeye kukukataza kubeba watoto kupeleka kwa marafiki zako, na hao marafiki zako wanaishi na mashoga ndani. Ndio hiyo ilikuwa sababu kubwa inayopelekea mpaka hivi sasa nyinyi wawili hamna maelewano.
Jamani ni uongo. Yaani huo ni uongo mkubwa. Mimi nina rafiki, mimi kwenye dai nina rafiki huyu mmoja tu na nina dada huyu. Umeelewa vizuri? Kwa nikitoka nyumbani kwangu kama nina mazila yoyote nyumbani kwangu, hata kama huyo rafiki angeishi na mtu gani, mazali anamsaidia yeye labda. Sijui anasaidiana vipi. Alafu siwezi pia kupangilia mipango ya Mungu. Haya ni maisha tu, mimi nimezaa. Mungu ndo anapanga mtoto wako aharibike au asiharibike. Kwa nikifika sehemu kuna mazingira ya watu, mimi naangalia kilichonipeleka. Nimefika kuweka moyo wangu uwe sawa na watoto wangu wapate riziki yoyote ile, nipo kwa rafiki yangu. Hao wengine mimi wananihusu nini? Na kwa nini? Ni muongo huyo baba. Kwa sababu huyo mtu anayemzungumzia mpaka majuzi nimemwambia huyu ndo msaada wangu, tukiwa tumegombana mume wangu.
Ni kweli.
Ukiwa uache hela ya kula, unajua kuna muda tunapiga story. Naendaga kwa rafiki yangu nakaa, nipa hivi na hivi, tunakaa narudi nyumbani. Umeelewa? Mpaka akaniambia majuzi alikuwa anaumwa rafiki yangu, akaniambia mlete nyumbani augulie. Kakaa mwezi huu. Na alivyokaa mwezi mmoja Madebe hajarudi ndani ya huo mwezi mmoja na kaacha mgonjwa na ni shemeji yake. Na akakimbia, sio kama mpendi, anamwacha mamake mzazi kwangu na mawifi zangu wamejaa nyumba na atoi shilingi 10. Ndugu zangu wanakuja kwangu hamna pesa ya kula. Tena akiona mgeni asubuhi jioni arudi, na ndo arudi wiki mbili, ndio tabia yake.
Kwa maana ya kwamba hataki wageni.
Hataki wageni. Yaani hapo natamani unielewe kama hataki wageni. Sio ndugu zangu, ndugu zake yeye hapo. Mama yake nikianzia mamake na ndugu zake wote. Kama wataongopa basi kuna kesho ahera. Yaani kama watatafuta kwenye interview afu wakaongopa kama ndugu yao akija nyumbani hakimbii, basi kesho kuna pepo yetu. Tutajua huko huko tutakapofika. Lakini ukweli wote wanaojua hadi ndugu. Kama watu wanapokuja nyumbani yeye ndio siku anaondoka. Mimi na wewe hatujui kama anaenda kwa huyo bi mdogo, mimi na wewe hatujui anaenda wapi. Ila ndo arudi na huduma atoe. Kwa hiyo ndio utapambana na wale wageni mpaka siku atakuwa amua kuondoka.
Kwa maana kwamba hata kama mtashinda na njaa ni pamoja na wageni wako.
Ni juu yenu tena yatapost Instagram. Nakula kuku. Kuna sometimes unatakiwa ukimbie nje ya familia kidogo ule kuku. Maana kukaa nyumbani unaweza ukanunua nyama kilo afu mwanamke akakuwekea vipande viwili.
Kuna kauli moja naikumbuka, alisema kama umeoa mwanamke baa, basi hata kama mtapata matatizo itabidi ayapeleke baa. Nataka tulifafanue hili. Kwa upande wake kwa kumaanisha, alimaanisha vingine, lakini pia nataka tulizungumzie hili kwenye swala la ulevi. Madebe amelalamika sana na kusema it's true anakupenda mkewe na hawezi, alisema nampenda mzazi mwenzangu, kashakuwa ndugu yangu kwa sababu mimi na yeye tuna watoto, lakini una swala la pombe. Tukiacha hawa mashoga ambao umesema it's true unawapeleka marafiki, unaendaga kwa marafiki zako ambao wana marafiki na hao watu, lakini huwezi, unaenda kwa ajili ya kufata msaada na sio kuangalia wale watu. Lakini kwa mzazi sasa, yeye alikuwa hataki watoto wake waende sehemu yenye mazingira kama hayo.
Angekuwa hataki hivyo, basi angeacha huduma nyumbani. Hauwezi kumjaji mtu anayemsaidia mtoto wako wakati wewe huna msaada kwa mtoto wako. Hivi unanikatazaje nisipeleke mtoto wangu anakufa njaa hapa, nisimpeleke kwa jirani kwa sababu jirani mchawi? Mwanangu asile nikamleta kalala ndani wakati babake hupo. Wewe mwema, kwa nini usingeacha huduma nyumbani ili nisiende kokote pale? Sidhani kama marafiki ni sehemu ya maisha yangu, kwa sababu niliolewa naye na nikakaa siku zote hakuna mtu aliyewahi kuniona mjini. Yaani hakuna. Kama kuna mtu atasema aliniona mimi Chanuo sehemu yoyote kipindi nimeolewa, basi aliweki wazi. Lakini nilikuwa mwema sana, nilitulia sana.
Na hilo swala la pombe, him no comment. Huyu baba ananiendesha kichwa changu.
Tuzungumzie kidogo ili tupate ufafanuzi, kwa sababu alisema kwamba wewe ni mlevi na hiyo ndio sababu kubwa ambayo wewe na yeye mnashinda kuelewana, baada ya hii sababu ya kusema unapeleka watoto wako kule kwa marafiki zako, afu wao marafiki zako wanaishi na wanaume wa design hiyo na nini. Yaani ilikuwa hivyo.
Laila, mimi nakutaga pombe studio kwa mume wangu. Yaani pombe kazipanga, kuna shelf anazipanga. Namwambia Naambia kumbe unakunywa pombe.
Studio kwake hapo. Okay.
Ah, mimi nakunywa pombe hapo jana nilienda kuna sherehe nikafanya nini? Nikapewa hizi pombe, yani nimekunywa mbili tu kichwa changu kawa kinazunguka. Chukua mke wangu leo nimekupa ofa, wewe kunywa zako tu jifungie ndani lala. Kwa hiyo ndio chanzo cha mimi kunywa. Niliamini kwamba labda kuna muda anataka kunipa labda kichwa changu kikae sawa, kwa sababu ni zamani nilikuwa nakunywa.
Okay.
Kwa hiyo kama mume wangu kanipa mimi nani? Wakati ya mume anafuatwa. Na kweli nimekuta studio kwake. Nilikunywa. Kwa hiyo kama akachukua hiyo trick wakati yeye ndo amenipa, basi Mwenyezi Mungu yeye ndo atamhukumu, sio mimi.
Na kipindi hicho tayari mmeshaoana.
Tumeoana ni juzi tu. Ni juzi kashaoa mke mwingine na stress kichwani kwangu, ndio juzi alitoka kwenye sherehe kwa akawa ni mtu wa mavibe. Yaani anaenda huko kulewa na rudi zake yupo. Sio nikwambieje shoga yangu.
Yaani anarudi amelewa anakuja nyumbani kwako hapo Chanika.
Na analewa. Na analewa. Yeye anakunywa pombe. Tena akinywa pombe nahisi anakuaga na wanawake wapya. Ila anakunywa pombe. Sasa sijui ni mtu gani ya unajua unaweza kuwa mwema afu kwenye macho ya watu eh? Lakini kwa sisi tunakujua wewe sio mwema eh? Basi yule sio mwema. Kunisingizia, lakini haki haiko hivyo baba watoto wangu. Wakati wa Mungu ni sahihi sana.
Yeah, naiona hapo.
Akaniambia achana na hayo mambo sasa, fanya kazi. Nishaachana nao, yani hao wanawake.
Okay.
Umeelewa? Nikamwambia nahisi nahitaji usinichafue kwa namna yoyote ile, usinitengenezee mambo yatakayonifanya nikose maisha yangu ya baadaye kuwa mazuri. Sijui hao wanawake zangu nitaachana nao sijui nini. Nikaambia mimi hayo hayanihusu. Ila wewe baba wewe da fresh. Basi akanambia usinichokoze, sijui nitakufuata nikupige, sijui nitakufuata nikupige. Sasa unanikanya, unanitumia sio kwa hiyo lugha. Umesema, yani alikuwa anatuma vitu havieleweki. Mwisho akanambia niko baa.
Bwana, naona message hii naomba nirudie hii. Nitakufuata nikupige sasa unanikanya. Unatumia hiyo lugha.
Umesema watoto wako, nilimwambia tujue watoto wanaishije ili tusiendelee kutangaza kwenye mitandao.
Okay. Ndio akasema wataishi Ruangwa.
Ruangwa. Yaani watoto wapelekwe huko Ruangwa ni wadogo, waende wakaishi. Yaani hawezi kulea watoto, si wake yule. Hawezi kusema eti nitawachukua na wapeleke kwa bi mdogo, anataka kuwapeleka Ruangwa ambapo hamna ndugu wa ukweli. Yaani anaponipeleka, kuna kipindi nimeenda naye Lindi mwaka jana, mwaka juzi.
Okay.
Nimefika Lindi mpaka nilipofika ni kwa yani kama family friend ndio akanifikishia pale.
Yaani sio kwao.
Kuna wifi yangu mmoja ambaye ndio kwenye family friend yao, akaniambia wifi, kwa mume wako, kwa ndugu zake, mashangazi zake wanakaa kule. Ile ya kunipeleka kwanza aliniishia huku kwenye family friend, hajataka kuniolesha kule ukweli.
Kwa nini?
Ikabidi niulize huku ndivyo rudi da kwa ndugu wa huku. Wakaniambia, ah, kwani wewe humjui mume wako? Sasa kule wamemlea. Kule kaenda kuwa na alishawahi kufanyaga matukio akatembea polini usiku. Ila kule ndo anawapa kipaumbele sana kuliko sisi mama zake.
Yaani alifanywa matukio gani huko Lindi?
Sijui mwenyewe kuna kipindi su alimwambia sijui ni mwizi kabla
Hajakuwa maarufu.
hajakwama.
Okay.
Mengine tuyaache.
Mambo ni makubwa sana mpaka nashindwa. Na inaonekana kuna vingi sana ambavyo hutamani hata kuvizungumzia.
Sitaki kuvizungumzia kwa sababu nahisi nahitaji kuwa mwenyewe.
Kwa mpaka sasa hivi maisha yako yamefikia wapi? Watoto wanaishi wapi? Lakini pia wewe mwenyewe unakaa wapi? Kwa sababu tumeshasikia haupo kwenye ile nyumba Chanika, unaishi wapi?
Mimi nipo kwa dadangu.
Okay. Na watoto wako?
Naishi wote wapo kwa dadangu.
Kwa maana hiyo hata ile day ambayo tunafanya na wewe interview mpaka tunaiposti, watoto walikuwa wako kwa dada yako ama walikuwa wako pale ambapo tunafanya interview ama walikuwa wapo kwa Madebe?
Watu walikuwa pale tulipokuwa tunafanya interview, ndio kwa rafiki yangu sasa pale, lakini sio kama ulifika ulikuta machoko pale sasa.
Hakuna.
Hakuna, eh? Ilikuwa nyumba ya kistaarabu sana. Pale ndio kwa rafiki yangu sasa. Ile akasema kwamba kuna watu wa aina hiyo ndani. Ila kulikuwa kuna watoto, kuna rafiki yangu, kuna msichana wake wa kazi, basi na mdogo wangu mimi wa kiume ambaye ni mzima kabisa, mdogo wangu wa mwisho.
Na mdogo wake wa kiume.
Sasa sijui anaowazungumzia na kina nani. Yaani nataka mimi nikiteseka labda na njaa nilicho mnukuu, ndio maana nikaamua kufanya hitimisho la haya mambo. Nikipata tatizo nikae ndani tu niumie nalo. Leo nilikuwa naumwa mpaka huku nalia mpaka kichwa huku mishipa yangu inasimama hivi. Yaani nikaa nafanya hivi. Nimeenda hospitali nimeambiwa mapigo ya moyo yako 98. Wakaniambia unawaza nini we dada? Mapigo ya moyo 98. Mwenyewe nilivyoona niliogopa.
Wakaniambia unawaza sana, utajikuta siku umedondoka tu umekufa. Nikaanza kwa nini nife yani? Nikawa natoka namtoa taratibu. Nasema baba akiingia anasema alhamdulillah Mwenyezi Mungu umeniletea huyu kiume. Akiondoka anasema potelea hapo. Sio mume wangu. Akirudi nampokea, asiporudi ndio niliishi hivyo mpaka nikapata solution ya kudai talaka yangu.
Kwa maana kwamba zile taraka zimeisha sasa hivi, hakuna ndoa zaidi na zaidi, yule aliyekuwa bi mdogo ndo bi mkubwa sasa hivi.
Mimi jimbo liko wazi.
Jamani ndugu zangu wa Mama Samia, jimbo liko wazi. Msifanye chochote kitu. Dada, unataka kuzungumza jambo? Dada bwana anaogopa kuzungumza. Bwana mtazamaji wa Mbengo TV, hadi here tulikuwa na Chanuo Nchakali. Lakini Chanuo, nataka tumalizie kitu hapa mara moja. Nataka tuzungumze hivi kuhusiana na swala la brand. Anasema yeye ndo kakutengeneza wewe.
Sio sababu, afu nimesikia ndio kweli hiyo nitaka kusahau. Amenitengenezea sui hadi account sui nini.
Yes, ile account ya Instagram Chanuo Nchakali yeye ndo kakutengenezea.
Mimi account yangu kabla hajanipa movie ya Chanuo nilikuwa naita Sabra Leon.
Okay.
Umeelewa eh? Kwa hiyo nilipokuwa naita hivyo, nilivyotoka ile Chanuo akaja akaniambia, yani sasa hivi jina lako linalotamba sana mjini ni nini?
Chanuo.
Kwa hiyo tuibadilishe, tuweke Chanuo. Ila account yangu nishaipambania mpaka imefika K10. Kwa hiyo nimempelekea account yangu ikiwa ishafika K10.
Okay.
Ndio akaibadilisha majina kila kitu, nikawa natumia hiyo Chanuo Nchakali.
Okay.
Nimeipambania, niko Kigamboni, tulikuwa tunaishi Kigamboni na rafiki yangu huyo ambaye anasema sana anajaza machoko ndani, maskini ya Mungu. Ndio huyo nimeipambania mpaka siku ambayo nilimwambia siku itakayofika K10 tutapika pilau. Kipekee kifika K10 sio mchezo.
Yeah, sure.
Ikafika. Ilipofika kweli hiyo siku tukapika pilau tukafurahi imefika K10. Sasa hiyo account unayozungumzia sio ni ipi huyo baba?
Lakini yeye ndo kakutengeneza. Na ndio maana yeye ndo kakutengeneza, na anasema ile account alifungua kwa kutumia email yake, na ndio maana anashindwa kukupa email yake.
Kanitengeneza. Tumetengenezana kwa sababu kama movie nilikuwa nacheza kwa kiwango changu na alikuwa anacheza kwa kiwango chake. Yeye alikuwa anipi hela, alikuwa anatafuta sijui nini. Alikuwa na kamera sijui nini. Mimi nilikuwa natumia kipaji changu na nguvu yangu na muda wangu. Kwa hiyo basi hata alikuwa hanilipi hela, basi anataka hata kunidhulumu nyumba, hata account pia nidhulumu. Hata kwa mema nilofanya basi madogo hamna, basi hata heshimu ile nilivyoenda leba. Hata kumfulia nguo alivyokuwa anatoka na kumnyoshia pasi. Haheshimu hilo. Unatakiwa umuone kama ni mbinafsi sana. Sikulazimishi, lakini unatakiwa ujue ni mtu wa aina gani. Unatakiwa uheshimu hata kama mtu aliwahi kukupikia. Hakukuwekea sumu, sikuwahi kumfikiria kumwekea sumu kwa mabaya yote aliyowahi kunifanyia. Kwa nini asiheshimu kidogo chochote cha kwake ambacho kama zawadi, labda nimekupa zawadi. Nyumba hataki na mazindiko. Sijui mimi, sijui amenitengenezea brand. Haya basi, aniue ili nikifuka nafuka na jina lingine nisiwe Chanuo. Maana brand haiwezi kutoka, jina ndio lishakamata kwenye damu yangu. Kwanza kwenye Sabra sielewi sasa hivi nataka Chanuo. Kwa labda nizike tena nifufuke niendelee na jina la Sabra au Zaudia. Ila kwa hapa alipofikia anatakiwa watu awe muelewa, anatakiwa pia asamee. Hilo jina alilonitengenezea yeye ndio litawasaidia watoto wake labda huko baadaye. Kwa anatakiwa waache hayo mambo wanayoyafanya, afu ni mkubwa sana yule bwana. Anatakiwa kugombana na mimi.
Movie ya mwisho ambayo umeicheza nakumbuka ni Matusi kama sikosei. Ni hii Chanuo Mkwaju, yes.
Mkwaju.
Na ndio ya mwisho kwa upande wako na wake yeye. Yeye hakucheza tena movie nyingine kwa mujibu wa maneno yake. Anasema baada ya wewe kuto kuonekana kwenye kazi naye alistop. Ndio alichokisema.
Jamani, kuna movies zinatoka mpaka kesho kutwa zinatoka Mali ya Ndimu hapa. Kuna movies zimetoka sijui. Zimetoka movie nyingi hapa katikati bwana, sijui Mahari, sijui. Ni zimetoka movie nyingi na yeye ndio mhusika mkuu na yeye ndio mwenye movie zake. Sema labda akifanya movie na watu wengine hazihiti hivyo. Labda aseme hivyo.
Tu neno moja kwa Wanambengo, kwa sababu Wanambengo wamekushika mkono mpaka kufikia sehemu fulani, unawaambia nini?
Kwanza nawashukuru sana kwa sababu walipofuatilia interview yangu kwa mara ya kwanza kwenye hii channel walinipambania sana mpaka sasa hivi wanaendelea kunipambania. Wananipigia simu sana, sio hata kwa pesa ila kwa ushauri, mpaka nazidi kukaa sawa hivi. Mimi nilikuwa siwezi kucheka nikaa nakaa sehemu na ganda hivi. Ila kila mtu anapopiga simu, unajua mimi kiliwahi kunitokea kitu fulani na nikaweza nikasimama imara. Zile zinanitengeneza, kumbe sio mimi tu. Kwa hiyo nawashukuru sana, nawapenda sana jamani. Ila nafikiri itakuwa ni interview ya mwisho, sitofanya tena interview kwa sababu naona hakuna la ziada. Huyo baba kaiteka nchi. Yaani huyo baba anaweza akaroga watu wote. Kwa hiyo naomba nisiwasababishie matatizo hadi watu wengine ambao hawahusiki. Niachwe nipambane naye labda mimi mwenyewe.
Sawa.
Na kupambana naye ni kumwacha afanye anachokitaka.
Mambo yake. Okay.
Yaani kama anataka nyumba na mazindiko yake akae nayo ili mimi asije akanidhuru. Kama anachokitaka chochote kwangu aseme nimpe, na sio kumpa kienyeji. Yaani tutasema tume hiki kama account yake kwa mwenyekiti barua fake.
Mtasainiana kama vile ambavyo mmesaini kwa mwenyekiti.
Ndio hivyo tutakachokifanya. Pale kila kitu fake kasoro muhuri tu. Kwa hiyo asitaki yani kutengeneza vitu ambavyo mimi sitaki kuviongelea sana. Kwa sababu kwa mwenyekiti nilienda mimi na hiyo barua inatoka na mimi ndio niliadi nilisaini. Na nilisaini kwa sababu nilitaka nipewe solution, nipewe barua niende mbele, ili wakanirudisha nyumbani na wakanisainisha. Sema kubali mume wako hutomkosea tena, hati utarudisha nyumbani. Na mimi naandika.
Kwa hiyo anachokizungumza wao ndio ulichokuwa unakiandika.
Yani jaza hapo kwamba hati utairudisha nyumbani tena, irudi leo leo. Hiyo hati isilale. Mwenyekiti huyo, hiyo hati ukaichukua ilipo kokote. Bwana Madebe asipoirudisha hiyo hati kesho, rudi hapa. Huyo ni mwenyekiti wangu wa serikali za mtaa ambaye akiandika barua mimi nafungwa. Tena kituma barua kama nilimkiuka naweza labda nikafungwa. Mimi sijui, sifuatilia sana mambo ya sheria ndio maana naogopa. Lakini ndio hivyo kilichonitokea. Kwa hiyo barua alokuja nayo huko sio alikuja nayo kwa misingi gani?
Alikuja kuonyesha ushahidi.
Ushahidi gani sasa? Wakati kila kitu nilikiweka wazi kwamba nilienda serikali ya mtaa na ndio hiyo ambayo tulipewa hiyo barua.
Okay.
Kwa hiyo ana ushahidi ambao alienda kutoa, alienda tu kutangaza movie yake mpya. Ndio hivyo.
Sawa. Mimi bwana niseme tu asante kwa wewe ambao unaendelea kutufuatilia. Asante kwa wewe ambao ulikuwa unatamani kupata feedback ya Chanuo kutokana na kile ambacho kimezungumzika jana. Mimi naitwa Laina, hii ni Mbengo TV. Usisahau tu, nataka niwaambie kitu kimoja watu wangu wa nguvu. Nadhani tunapendana na tunakubaliana sana. Ila kuna kitu kimoja mnaniangusha. Hamwendi kule kwenye akaunti yangu ya Instagram mkafanye kunifollow hivi. Mimi natumia I am Laini. Hebu mnifuateni kule basi tuzungumze kifamilia zaidi. Thanks for your time.